Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama, mkoa wa Mara mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999.
Semio Sonyo akiwa mtangazaji wetu bora. Sauti kama mto unaotiririka, maneno matamu kama asali ya nyuki. Masimulizi yake yakiwekwa kwa tagi, kila siku ni kama sherehe ya moyoni. Tusikilize makala za Semio Sonyo kwenye Radio 5 ziko shakani. Sauti ya kweli itakupeleka juu. Semio Sonyo, mwalimu wetu wa sauti. Taifa linasonga na yeye ni mwongoza kuleta habari na burudani kwa wingi. Marafiki wote tusikuwe na shaka, Semio Sonyo mwalimu tugeuza familia kubwa.
Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Ni sauti ya baba wa taifa la Tanzania na mkombozi wa bara la Afrika, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo leo hii Oktoba 14 mwaka 2024 tunakumbuka miaka 25 ya kifo chake.
Miaka 25 imepita tangu atutoke. Mwalimu wetu mpendwa Julius Kambarage aliwasha mwanga wa matumaini na upendo. Hatutamsahau, aliunganisha taifa letu. Alituwekea msingi wa maendeleo na mshikamano. Alipinga uonevu na alisimama kidete. Ndoto zake bado zinang'aa kwenye nyoyo zetu. Nyerere wetu, sara zake tutaendelea kuziishi. Mwalimu Nyerere, kiongozi wa haki, ulituonyesha njia ya amani na mshikamano. Tutazidi kukumbuka mafundisho yako. Kwa miaka 25 tumekosa sauti yako. Ulihubiri ujamaa na kujitegemea. Mapenzi yako kwa taifa letu ni dhahiri. Kila kona Tanzania inakukumbuka, jina lako linaendelea kung'aa kama nyota. Tunajenga taifa lako kwa juhudi na maarifa. Watoto wetu wanakuwa na falsafa zako. Amani na upendo vimebaki urithi wako. Tanzania itabaki na mshikamano wa kudumu. Mwalimu Nyerere, kiongozi wa haki, ulituonyesha njia ya amani na mshikamano. Tutazidi kukumbuka mafundisho yako. Kwa miaka 25 tumekosa sauti yako. Ulihubiri ujamaa na kujitegemea.
Mapenzi yako kwa taifa letu ni dhahiri, kila kona Tanzania inakukumbuka, jina lako linaendelea kung'aa kama nyota.
Msikilizaji, karibu sasa katika makala maalum ya kumbukizi ya baba wa taifa mwenda zake Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, ambapo leo ni kumbukizi ya miaka 25 ya kifo chake. Unapotaja jina Julius Kambarage Nyerere, sina shaka hakuna asielewa na mzungumzia nani, lakini inawezekana ukawa unafahamu jina na baadhi ya sifa la jina hilo na usijue kwa undani wake aliyoyafanya katika taifa hili la Tanzania. Msikilizaji, nikukaribisha sasa katika makala haya kumbukizi ya miaka 25 tangu kuondoka kwa baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Semio Sonyo na hii ni Radio 5.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida na raha, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida na raha.
Baada ya kusikiliza kipande cha wimbo unataja sifa za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa nikupitishe kwa uchache ili utambue historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama, mkoa wa Mara mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya babake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule wa mishonari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake wakamsaidia kusoma walimu huko Makerere, Kampala, Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya walimu, alirudi Tabora na kufundisha katika shule ya St. Mary's. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Scotland, Uingereza, akasoma MA ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yani TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulioshtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya walimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzulu walimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagikaji wa damu. Ushirikiano mzuri alioonyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah.
Kama ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya Federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo. Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati. Sasa ile Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa mimi, nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini. Kilichobaki tufanye federation, tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000, Una serikali ya watu milioni 12, Alafu na serikali ya watu milioni 12 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanganyika na Watanzania hao, lakini ni milioni 12 zaidi ndio watakaozibeba. Hawa watabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar. Ingawa ninapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ghadhabu na hivyo. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya. Federation zote zinavyofanya, federation zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano, mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi, si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo, si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, "Ala, tuna commander in chief mmoja tu bwana, hatuwezi kuwa na commander in chief wawili." Karume huyo. Ndio. So yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana, basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inaongoza hayo yasiyokuwa ya muungano, na ya Tanganyika inaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya kifederation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano.
Msikilizaji, baada ya kupata hayo kuhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa nikakupe sifa zake. Bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera yake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani, hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja wa viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutojilimbikizia mali Pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Mwishoni mwa maisha yake Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu leukemia na kufariki Uingereza wakati wa kutibiwa katika mji wa London tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Itakumbukwa sana siku hiyo ambapo rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa alipotoka mbele ya vyombo vya habari na kutangaza juu ya kuondokewa na kipenzi chetu mwenda zake baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.
Msikilizaji, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikwa mahala pa kuzaliwa kwake kijiji cha Butiama. Watanzania tumempoteza kiongozi mpiganaji na mwenye uchungu na nchi yake aliyepinga vita dhidi ya umaskini, ubaguzi na rushwa.
Kiza kimetanda, hatujui pa kukamata. Mwenzetu we mwalimu, sasa twende wapi tukapate ushauri? Mwenzetu ewe mwalimu, kiza kimetanda, hatujui pa kukamata. O mwenzetu ewe mwalimu, ai taifa, taifa lote Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote ya wewe pamoja. Kwaheri baba, ai taifa, taifa lote Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote ya huzuni. Oh, pamoja tuseme kwaheri baba.
Msikilizaji wa Radio 5, ikiwa leo tunaadhimisha miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na katika uhai wake kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyasema katika njia ya kufikisha ujumbe wa namna anavyochukizwa na vitu hivyo. Kupitia makala haya na kuletea kauli takriban 10 za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zenye nguvu zaidi ambazo zinaendelea kuishi hadi leo.
Msimamo wa Nyerere, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba, kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Ilikuwa ni mwaka 1995 wakati wa kamati kuu ya CCM ilipoketi huko Dodoma kwenye vikao vyao vya kumteua mgombea urais, ambapo ilimleta rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipopata nafasi ya kutoa nasaha zake, ambapo katika hotuba yake alizungumzia mambo mbalimbali. Kwanza alizungumzia adui namba moja wa taifa hili, rushwa, na namna ambavyo kiongozi ajaye atakavyopambana na adui huyu.
Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo.
Mgombea mtakayemteua lazima tumtetee, wote tumtetee. Lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza.
Lakini pia katika mkutano huo, baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha kupiga vita swala la kabila na udini.
Mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Haikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi? Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa mkoloni, siku ya census, swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu. Hili swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini? Linatuhusu nini? Tunataka kujua umri wa watu, kwa sababu hiyo ina maana. Tunataka kujua kama watu wanajua kusoma na kuandika, hiyo ina maana. Tunataka kuuliza mambo ambayo serikali inayataka. Kama maimamu wanataka kuuliza, wanataka kujua Waislamu wangapi, watafute wao. Sisi inatuhusu nini? Kama maaskofu wanataka kujua wana Wakristo wangapi, watafute wao. Si wanakuja makanisani kuungama, waulize. Sisi inatuhusu nini jambo la dini? Hata tuulize watu, wewe dini yako nani? Inatuhusu nini sisi? Hiyo ndio iliyokuwa Tanzania tunayojaribu kuijenga. Sasa watu wanazungumza dini, udini bila haya, bila aibu, wanajitapa kwa udini. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine?
Mara kadhaa hapa nchini Tanzania tumewahi kusikia kuhusu uhitaji wa serikali tatu, yani serikali ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ni mwasisi wa muungano huu, anazungumzia kiundani uzito wa jambo hilo na namna ambavyo ilimuia vigumu kuchukua uamuzi huo na mwasisi wake Sheikh Abeid Amani Karume.
Kama ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya Federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo. Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza taifa. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa mimi nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini. Kilichobaki tufanye federation. Tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000, Una serikali ya watu milioni 12, Alafu na serikali ya watu milioni 12 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanganyika na Watanzania hao, lakini ni milioni 12 zaidi ndio watakaozibeba. Hawatabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar. Ingawa ninapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ghadhabu na hivyo. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya. Federation zote zinavyofanya, federation zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano, mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi, si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo, si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, ala, tuna commander in chief mmoja tu bwana, hatuwezi kuwa na commander in chief wawili. Karume huyo ndio. So yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana, basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inaongoza hayo yasiyokuwa ya muungano, na ya Tanganyika inaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya federation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano.
Katika kusisitiza jambo hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alikuwa akizungumzia masuala haya matatu, yani udini, ukabila na muungano, mara nyingi katika mikutano yake. Kwenye hotuba yake aliyotoa kwenye mkutano wake na wanahabari katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam Juni 14 mwaka 1995, aligusia pia mambo hayo.
Tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala, tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manziga Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamwonyeshe mkewe.
Msimamo wa Nyerere, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba, kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Msikilizaji, tungali bado katika mwaka huo huo wa 1995, katika kipindi hicho ambapo vuguvugu la uchaguzi lilikuwa likipamba moto, siku ya wafanyakazi Mei Mosi ambayo ilifanyika mkoani Mbeya, mgeni rasmi alikuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo uchaguzi na mambo yanayohusu wafanyakazi.
Mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo. Faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema ala, Bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi nitawafukuza. Unakuja peke yako kuniambia lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngambia unaniambia wewe, unaniambia wote. Nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona haunitoshi. Nitaona huyu kilomolomo chake huyu, nitakwambia unautaka mshahara huu naokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanya, rudi ufanye kazi yako. Hutaki toka, sitaki kukuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivi. Ukifikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini yule amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata tabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanya kazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo.
Msikilizaji, tukirudi nyuma hadi mwaka 1979 wakati nchi yetu ilipovamiwa na Idi Amin Dada, baba wa taifa alitoa hotuba kali sana na kulaani kitendo hicho cha Amini.
Kwa nchi kama moja, hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo nasema la kwanza ni hilo. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo, tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda kwenda kutafuta nini? Si kazi yetu. Hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini. Si kazi yetu sisi. Maana ingekuwa hivyo, tungekuwa hivi, tulikuwa tunangoja nini? Miaka yote 8 hii, na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo, sijui yetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumng'oa si kazi yetu.
Baada ya maneno hayo akasindikizia na maneno ambayo ilipokelewa kwa shangwe sana kwamba uwezo wa kumpiga Amini tunao na kweli tutampiga.
Bendera ile ya brigade kamanda anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mapinduzi, lakini mimi nataka siku ngine kama maneno takuwa mbaya, nyinyi mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Sasa jana ametangaza mwenyewe kwamba ni kweli majeshi yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hali. Tufanye nini? Tunayo kazi moja tu Watanzania sasa, tunayo kazi moja tu, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Matumizi ya fedha haswa kwa viongozi wa serikali ni miongoni mwa kauli iliyowahi kuzungumzwa na baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi Mimi naishi kwa fedha za serikali kina mama. Pengine hamjui. Mimi na mshahara wangu sawa sawa na wahawa hauzidi. Lakini naishi kwa fedha za serikali. Sinunui chakula changu mimi. Mimi nakula chakula cha serikali. Natembea kwa motokari la serikali. Naishi katika nyumba ya serikali. Kabisa mshahara wangu mimi kama pocket money. Ni vihela vya kusaidia saidia. Hata sigara nilipokuwa navuta nilikuwa navuta za serikali. Lakini sina fedha. Sasa hawa je? Wana taabu sana hawa. Kwa sababu wanadhaniwa kuwa wana fedha. Akisha kupata cheo hivi anadhaniwa kuwa na fedha hazina mwisho. Si kweli hata kidogo, wanaumia hawa. Sasa tabia hizo zinajenga tabia zingine. Huyu katika kumridhisha shangazi yake ataiba huyu. Katika kumnunulia saa ya dhahabu mkewe asije akapata divorce ataiba huyu. Kwa hiyo nasema tusitake tu kwamba tunataka viongozi wetu wawe waaminifu, washike, watii kanuni hizi za chama, lakini tunazo tabia, tunazikubali tabia ambazo zinafanya vigumu kwa wafanyakazi hawana viongozi wetu kushika tabia hiyo tunayotaka wawe nayo.
Huyu ni baba wa taifa letu la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Zidisha mapambano.
Nyerere baba wa taifa, Nyerere jemedari wetu, Nyerere baba wa taifa, Nyerere jemedari wetu.
Kambarage kiongozi wetu. Kambarage.
Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Wa Nyerere, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba, kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Msikilizaji, katika kuadhimisha miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, katika kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere, aliwataka Watanzania wakiwemo wanasiasa nchini kuendelea kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na mema aliyoyafanya nchini pamoja na Afrika kwa ujumla.
Mwalimu Nyerere kukumbukwa ni jambo analolistahili, sio kama vile tunafanya kaihisani hisani, lakini jambo analolistahili. Analistahili kwa nini? Kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu, aliyowafanyia Watanzania, aliyowafanyia Waafrika na aliyowafanyia walimwengu. Mwalimu ndio mkombozi wetu. Tulikuwa tunatawaliwa na ukoloni. Yeye kwa maono yake ya mbali, vision, alipopewa uongozi wa Tanganyika African Association TAA, Maana TAA kwa Kiingereza ni welfare organization, ya kutetea maslahi ya wanachama wake tu, ya kutetea maslahi ya jamii yake. Hili jambo la kwanza kubwa, kwamba kama kuna jambo la kukumbuka tunapomzungumza Mwalimu Nyerere ni huo moyo wa kujitolea, wa kuwa tayari kujitolea. It's a huge sacrifice, kwamba unaacha kazi yenye mshahara, unaingia kwenye shughuli haina malipo yoyote, lakini kwa matumaini kwamba iko siku tutapata uhuru. Tukipata uhuru ndipo tutakaponufaika.
Msikilizaji, tungali tunaendelea kukumbuka baadhi ya mambo. Hii ilikuwa ni mwaka 2017 katika kumbukizi ya miaka 18 ya baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipozungumza maneno haya.
Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, Mwalimu Nyerere pia alikuwa kiongozi asiye mbinafsi na mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu. Hili linadhihirishwa kwa jinsi yeye na familia yake walivyoishi. Waliishi maisha ya kawaida sana kama Watanzania wengine. Hakujilimbikizia mali wala hakuishi maisha ya anasa na kifahari. Kuna watu waliwahi kumsikia akisema, kuna watu waliwahi kusikika wakisema kama Mwalimu Nyerere angekuwa mbinafsi au mpenda utajiri, angeweza kuchukua fukwe yote ya Msasani ili iwe yake. Lakini hakufanya hivyo. Na kweli angeweza, maana kuna mifano mingi tu ya viongozi wengi wa zama zake na hata wa sasa wanafanya hivyo. Lakini hakufanya hivyo. Yeye, Mama Maria, watoto na ndugu zake wengi waliishi na wanaendelea kuishi maisha ya kawaida kabisa sawa na Watanzania wengi, licha ya kuwa rais kwa takribani miaka 23. Nyerere ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu. Mfano mwingine unaodhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere hakuwa mbinafsi bali mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu ni jambo alilolifanya mwanzoni tu mwa uongozi wake akiwa rais wa Tanzania. Baada ya nchi yetu kupata uhuru, baadhi ya wasomi waliokabidhiwa madaraka walianza kutoa shinikizo kwa serikali kutaka kuongezewa mishahara na marupurupu. Mwalimu Nyerere hakukubaliana kabisa na madai hayo na hakusita kuikemea tabia hiyo ya ubinafsi kwa ukali na uwazi kabisa. Hakuishia hapo. Ili kuonyesha mfano wa yeye mwenyewe, aliamua kupunguza mshahara wake ili kuwakumbusha wasomi hao kuwa haiwezekani kwa mtu wachache kuongezana mishahara wakati wananchi wengi maskini hawapati huduma muhimu ya afya, elimu, maji na kadhalika kutokana na ukosefu wa fedha. Tujiulize, je, sisi tuko tayari kuacha mishahara hewa? Je, mishahara tunayopata tumeifanyia kazi? Je, nasi tupo tayari kujipunguzia au kuacha kuishindikiza serikali kuongeza mishahara na marupurupu yetu ili kuwezesha kuboresha huduma za jamii kwa manufaa ya Watanzania na hasa Watanzania wote? Ninasema hivyo simaanishi kuwa mishahara isiongezwe, la hasha. Ninachotaka kusema ni kwamba kabla ya kudai nyongeza ya mishahara ni lazima kwanza kufahamu uwezo wa serikali. Lakini pia tutambue kuwa kuna Watanzania wenzetu wengi tu wanaohitaji kuboreshewa huduma.
Viongozi mbalimbali wameendelea kumkumbuka na kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwani alikuwa ni tunu ya taifa hili la Tanzania. Mzee Joseph Butiku ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere. Amewahi kusema kuwa viongozi wanapaswa kuheshimu misingi ya demokrasia kwa kuruhusu watu kuongea, kutoa hoja zao na kukosoa, kwa kuwa mawazo ya mtu mmoja kamwe hayawezi kuwa kipaumbele cha watu wote.
Alikuwa na roho nzuri. Ukiwa na roho nzuri unampenda kila mtu na unapenda apate na upende apate tabu. Akipata tabu, wewe unaona unapata tabu. Na hapo ndipo Mwalimu alipoanzia kupenda watu kwa imani, si kuwapenda juu juu, kupenda watu kwa imani. Na ukisha wapenda basi utake wote wote kabisa wapate haki zao zote. Hayo mawili, kupenda watu, watu ni sawa, na watu wapate haki zao wote bila ubaguzi wowote. Sasa ubaguzi wa dini, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa nini, sitaki kuyaorodhesha hayo. Huo ndio ulikuwa msingi wake basi wa siasa aliyopendekeza na wenzake ya ujamaa. Watu wanaona aibu siku hizi kutumia hilo neno, lakini maana yake ujamaa ni watu walio sawa katika utu wao na watu ambao wote wanapewa haki bila ubaguzi. Ukikubali hayo mawili, umemuelewa Mwalimu.
Msikilizaji, nini kauli ya wananchi juu ya kumbukizi hii ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Wakazi jijini Mbeya wana yapi kuhusu kumbukizi hii?
Naweza kusema kwamba hayati mzee wetu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kiongozi wa aina yake. Yaani tunaona tangia alivyoanza kupigania uhuru wetu mpaka tumefanikiwa kupata uhuru, tunaona namna ambavyo alikuwa akihamasisha wananchi, akihamasisha vijana, unaona kupigania uhuru na ndio amefanikisha Tanzania kuweza kupata uhuru. Hicho ni kitu kubwa sana ambacho naweza kumkumbuka, lakini vile vile kitu kingine ambacho nitaweza kumkumbuka sana baba wa taifa, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye amefanya Watanzania tuwe kitu kimoja. Unajua Tanzania kuna makabila mengi sana, lakini leo hii tunazungumza mimi na wewe hapa, wewe hujui mimi kabila gani, mimi sijui kabila gani, lakini tunakaa na tunazungumza kwa lugha moja, na kwa hiyo ule ukabila ule aliumaliza, unaona. Lakini vile vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naweza kusema kwamba ndiye ambaye alifanikisha Tanganyika kuweza kuungana na Zanzibar na leo hii tumepata Tanzania. Naweza kusema na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao aliliona hilo na akaona kwamba sisi kama tukiungana na wenzetu wa Zanzibar na tukawa Tanzania, pengine tunaweza tukawa na nguvu zaidi, na hii inaonyesha namna gani tunakuwa hatuna ubaguzi na tunakuwa ni kitu kimoja.
Tusajigwe Mwaipopo. Kwanza nasikitika kwa sababu mpaka nafikia umri huu sikubahatika yani kuwepo katika nisemaje? Yani kwa sababu wakati Mwalimu Nyerere anafariki nilikuwa darasa la kwanza, kwa hiyo sikuwa na ufahamu ule mpana sana kuhusiana na Mwalimu Nyerere. Tumekuja kusoma kwenye vitabu, tunafundishwa shuleni Mwalimu Nyerere ni nani. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu, ila kwa kufundishwa, sio kwa kuvishuhudia mwenyewe. Tunafundishwa kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda haki, na sasa hivi tunaona baadhi ya viongozi vile vile wakiwa wanasisitiza haki. Kila wanapokuwa wanasisitiza haki, unasikia enzi za Mwalimu alikuwa akipenda sana usawa, alikuwa akipenda sana maendeleo. Au tukiona vitu vingine havifanyiki, tunasikia tu enzi za Mwalimu, Mwalimu Nyerere aliweza kuwaunganisha watu akawa kitu kimoja. Mwalimu Nyerere alikuwa hapendi mafisadi, Mwalimu Nyerere alikuwa anakuambia ukikosea anakuambia hapo hapo. Na hivyo ndio vitu ambavyo tunavisikia kwa watu ambao walikuwepo kipindi hicho cha Mwalimu Nyerere. Unasikia tu kwamba kuna vitu ambavyo, kwa mfano unasikia mtu anakuambia ni kuna vitu kama baba taifa angekuwepo basi kwa kipindi hiki visinge kuwepo. Unaanza kuwaza Mwalimu Nyerere alifanya nini sana, lakini mpaka tunakuwa tukiwa tunaendelea kufundishwa, kusimuliwa kuhusiana na baba wa taifa, ana haki ya kuitwa baba wa taifa kwa sababu ndiye muasisi wa taifa letu na ndiye ambaye basi alianzisha vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi baadhi ya viongozi aliowaacha na wapya wanavifanya.
Naitwa Yusuf Majaliwa. Nakumbuka vitu vingi, kwanza misimamo yake na mambo mengi ambayo ameyafanya, heshima anayotupa, kwa sababu nchi nyingi za Afrika zinajivunia yeye, sio sisi pekee yetu Tanzania. Ukiangalia katika kumbukumbu nyingi za maadhimisho fulani ya vitu fulani vya Afrika nchi mbalimbali, wana nafasi ya Nyerere pale kumtaja kama kiongozi ambaye alikuwa na uchungu na uhuru wa Afrika wote. Kuna vitu kama hivyo, lakini pia ukija kwenye swala la ujamaa, yani hapo ndo namkumbuka zaidi, kwa sababu hata mashuleni sisi tumepita mashuleni tumesoma sana story za ujamaa na nini, lakini ukiangalia kwa Tanzania yeye ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa kuhamasisha ujamaa. Kwa upande wa elimu pia tangia enzi zile alikuwa anafanya vitu vingi. Ukiangalia elimu ya kujitegemea alianzisha yeye, aliamini kwamba kijana akifundishwa kazi nje na elimu anaweza kafika mbali. Kwao namkumbuka kama hivyo yani.
Naitwa Mpokigwa Jordan. Mwalimu Nyerere ni kiongozi shujaa sana. Kwanza alifight kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Pili, alikuwa ni kiongozi ambaye hataki matabaka. Alikuwa anapenda haki sawa kwa wote. Ni mpenda maendeleo. Ni mtu ambaye Hapendi mambo ya siasa, yaani anataka viongozi wawe wanafanya kazi kwa ajili ya wananchi. Pili, amani ya nchi yetu, na alikuwa anasisitiza umoja na ushirikiano katika nchi.
Wananchi wa Dar es Salaam ni miongoni mwa waliotoa maoni yao juu ya kumbukizi ya baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi naitwa Daudi Dyson, ni mtu wa hapa Dar es Salaam, natokea Ilala. Alikuwa ni rais ambaye ni mtu aliyekuwa na kipaji, ni mtu ambaye ni uchaguzi tuseme aliteuliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa hili la Tanganyika, kwa sababu tunapomzungumzia Nyerere tutamzungumzia kuanzia Tanganyika mpaka Tanzania, na fikra zake yeye ndio zilizosababisha mpaka sasa hivi tunapozungumza bara la Afrika, katika watu ambao walitengeneza umoja wa Afrika Nyerere yumo, huwezi kumkosa. Na ndio maana hata ukienda pale Ethiopia wamejenga ukumbi unaitwa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kumwenzi yeye na fikra zake na jinsi alivyokuwa ana utu, kwa sababu Nyerere alikuwa kiongozi, sio mtawala, na ndio maana yeye alikuwa haoni tabu kuongea na wananchi wake, kutembea, kusikiliza maoni ya wananchi. Kwa ni mmoja wa watu ambao kwa kweli kuondoka kwake ni pengo ambalo haliwezi kusahaulika. Kwanza kabisa ni muasisi wa taifa hili. Pili, fikra zake mpaka sasa bado zinadumu. Kwa sababu gani? Yeye ndio aliyebuni kwamba anataka kwamba mji mkuu wa Tanzania uwe Dodoma.
Mimi naitwa Ima, namshukuru Mwalimu Nyerere alifanya kazi nzuri. Nasema asante baba yangu, kazi iliyoifanya Mwalimu Nyerere kuanzia kizazi changu hadi baba yangu hadi mama yangu hadi mimi mwenyewe mjukuu. Namshukuru Mwalimu Nyerere, kazi aliyoifanya ni nzuri sana sana hadi dakika hii. Kaka. Naweza kusema Mwalimu Nyerere aliletea maendeleo makubwa kutokana na wazazi wangu walifanya kazi kutokana na Mwalimu Nyerere mpaka dakika hii, na mimi mwenyewe kijana wao kutokana na enzi ya Mwalimu Nyerere mpaka dakika hii nimefanya kazi zangu nzuri, na nimeona baba yangu aliyeweka jembe la taifa, chama Umoja na Taifa. Tunaendelea vizuri na tulifanya kazi kwa umoja, nguvu moja, na tunaendelea na baba yangu, na mpaka dakika hii namshukuru Mwalimu Nyerere.
Naitwa Shakila Hussein, mkazi wa Mwananyamala. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, mimi ninavyomkumbuka, yani alikomboa nchi yetu, alitusaidia kupata uhuru. Kwa hiyo ametufanyia mengi kwa kweli, yani ni mengi mengi mengi, siwezi kueleza. Nachowashauri waendelee tu kuyatenda yale aliyokuwa anayatenda, kama vile alivyokuwa hataki ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini, sijui kikabila, hivyo yani.
Mimi jina langu Bernard Edward Herman. Mimi nakaa Kinondoni, shughuli zangu nafanyia Kinondoni, ila nakaa Gongo la Mboto. Kila sekta nafikiri wafanye kazi kwa bidii, alafu vile vile wawe na moyo, wasiweke maslahi mbele katika maisha, kwa sababu kuna wagonjwa wengine wa kusaidiwa, wengine wanakufa kwa uzembe. Sasa wangesaidiwa wale ndio tunavyomwenzi baba taifa, sababu mgonjwa anaumwa, unamtibia hata kama hana hela. Hii sio hela tukaweka mbele sana. Utu unakopo hamna, bado tutakuwa tumwenzi kwa mambo yale aliyofanya. Tuwe na utu, tupendane, tuachane na ukabila, tuachane na udini. Hili ni jambo zuri ambalo ninalifurahia mimi, ninalotaka mimi, ambayo aliyofanya baba taifa Mwalimu Nyerere.
Msikilizaji, wa Tanzania tumempoteza kiongozi mpiganaji na mwenye uchungu na nchi yake, aliyepinga vita dhidi ya umaskini, ubaguzi na rushwa. Baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatunaye tena, ila ataendelea kukumbukwa ikiwa bado kauli zake alizowahi kuzitoa zikiishi kizazi hadi kizazi. Tungali tunakwenda kuhitimisha katika makala haya ya kumbukizi ya miaka 25 tangu tuondokewe na baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hebu tujikumbushe nyadhifa zake mbalimbali. Mwaka 1954 alikuwa mwanachama mwasisi wa TANU. Mwaka 1958 hadi mwaka 1960 alikuwa mbunge wa bunge la sheria kwenye uchaguzi wa kwanza ambao Afrika waliruhusiwa kupiga kura. Mwaka 1958 alikuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Mwaka 1960 waziri kiongozi wa serikali ya ndani. Mwaka 1961 waziri mkuu wa kwanza wa serikali huru ya Tanganyika. Mwaka 1962 alichaguliwa kuwa rais wa Tanganyika ilipokuwa jamhuri. Mwaka 1963 hadi mwaka 1970 mkuu wa chuo cha Afrika Mashariki. Mwaka 1964 hadi mwaka 1985 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwaka 1970 hadi mwaka 1985 alikuwa mkuu wa chuo cha Dar es Salaam. Mwaka 1977 hadi mwaka 1990 alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1984 hadi mwaka 1985 alikuwa mkuu wa chuo cha kilimo Sokoine. Mwaka 1985 alijiuzulu rais. Lakini pia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewahi kupata tuzo mbalimbali. Mwaka 1976 alipata tuzo ya Nehru kwa maelewano ya kimataifa. Mwaka 1982 alipata tuzo ya ulimwengu wa tatu. Mwaka 1983 alipata medali ya Nansen, huduma iliyotukuka kwa wakimbizi. Mwaka 1987 alipata tuzo ya amani ya Lenin. Mwaka 1992 alipata tuzo ya kimataifa ya Simon Bolivar. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameachia madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda wa miaka 23. Ataendelea kukumbukwa kwa mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo atakumbukwa ni pamoja na kuwa alileta umoja, upendo, mshikamano, amani na haki Tanzania na barani Afrika. Alishiriki hatua mbalimbali za kupigania hadi kupata uhuru. Alitokomeza ubaguzi wa rangi. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndio ilimpatia jina maarufu la Mwalimu. Alijenga umoja wa taifa na utamaduni wa Kiafrika pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili. Alitetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya nduli Idi Amin. Alitoa mchango mkubwa kwa vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika kama vile ZANU yani Zimbabwe, ANC na PAC Afrika Kusini, SWAPO ya Namibia, MPLA ya Angola na Frelimo ya Msumbiji. Lakini pia alisimamia sera za kujali utu na ubinadamu. Alikuwa mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea na Azimio la Arusha. Azimio hilo lilikuwa na shabaha ya kujenga nchi ya kijamaa ambayo watu wake ni huru na wenye uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Alikuwa mwasisi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Alikuwa mwasisi wa chama cha TANU na CCM. Lakini pia alikuwa mwasisi wa OAU na South Africa Cooperation. Msikilizaji, mimi ni Semio Sonyo, mwandaji na msimulizi wa makala haya ya miaka 25 ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante kwa kusikiliza, niwatakie kumbukizi njema ya mwenda zake Julius Kambarage Nyerere, tukiendeleza kuyaenzi yale aliyotuachia.
Miaka 25 imepita tangu atutoke mwalimu wetu mpendwa Julius Kambarage. Aliwasha mwanga wa matumaini na upendo, hatutamsahau, aliunganisha taifa letu. Alituwekea msingi wa maendeleo na mshikamano. Alipinga uonevu na alisimama kidete. Ndoto zake bado zinang'aa kwenye nyoyo zetu. Nyerere wetu, sala zake tutaendelea kuziishi. Mwalimu Nyerere, kiongozi wa haki, ulituonyesha njia ya amani na mshikamano. Tutazidi kukumbuka mafundisho yako. Kwa miaka 25 tumekosa sauti yako. Ulihubiri ujamaa na kujitegemea. Mapenzi yako kwa taifa letu ni dhahiri. Kila kona ya Tanzania inakukumbuka. Jina lako linaendelea kung'aa kama nyota. Unajenga taifa lako kwa juhudi na maarifa. Watoto wetu wanakuwa na falsafa zako. Amani na upendo imebaki urithi wako. Tanzania itabaki na mshikamano wa kudumu. Mwalimu Nyerere, kiongozi wa haki, ulituonyesha njia ya amani na mshikamano. Tutazidi kukumbuka mafundisho yako. Kwa miaka 25 tumekosa sauti yako.
Taifa lako kwa juhudi na maarifa. Watoto wetu wanakuwa na falsafa zako. Amani na upendo vimebaki urithi wako. Tanzania itabaki na mshikamano wa kudumu.